It's time to go crazy, I'm whipping them babies and one of the greatest.
I had to level up, I was too patient. Back to the hood, we gon' back to the basics. Mama, we made it, my watch is too weighted.
Thumbing through checking on my fingers is aching.
Gone Crazy track namba 3 kwenye album ya 12 toka kwa DJ Khaled ambaye ameweza kuwapa link Migos na HER, ndo my favorite track kwangu toka kwenye album hii, na kilichonivutia zaidi ni kuona the way ambavyo Migos wameweza kuswitch toka kwenye trap music, kisha DJ Khaled akawachukua na kuweka kwenye Caribbean beat, afu wakaendana na matakwa ya mdundo, kila mmoja akifanya kile ambacho alitakiwa kukifanya. Kitu ambacho nimeweza kukipenda zaidi kwenye hii track ni kuona Quavo, Offset na Takeoff wakiubadili mfumo. Tulishazoea kuona anaweza kuanza Offset au Quavo, then wa mwisho anakuwa ni Takeoff always, ila Uma ameweza kuanza Takeoff mwenyewe, na sio hivyo tu, kila mmoja ameweza kumpa pass mwenzake, yani short verse, long score. KHALID KHALID album ina jumla tracks 14 na wasanii wa kike ni wawili pekee, HER pamoja na Cardi B. Album zote 12 za ujamani collab kwa kujumuisha wasanii wote kwenye album ambazo zina tracks zaidi ya 10. Ujue DJ Khaled anaihold industry ya muziki kwa nchini Marekani. Na ninadhani kwenye hizi album 12 kama kuna msanii mpaka hivi sasa hajafanya kazi na DJ Khaled, basi ana bahati mbaya kabisa. And kwenye album hii ameweza kutengeneza historia kwa kuwaweka manguli wa muziki kama Nas, Puff Daddy na Jay-Z, na pia ameamua kuendana na usasa, yani vile game ambavyo inahitaji, maana pia akaweza kuweka ma new rapper kwenye generation ya muziki wa sasa hivi kama Lil Baby, Da Baby, Roddy Ricch, A Boogie with the Hoodie na 21 Savage. Na kama kawaida yake pia Drake, Meek Mill, Rose, Big Sean na wengine pia ameweza kuhusu. Sasa album hii imekuwa na mapokezi makubwa sana na tunasubiri kuona records za mauzo na hata chart ya Billboard. N upande wa video ni ngoma mbili pekee ambazo zimeweza kutoka, Sorry Not Sorry pamoja na Where I Came From. Ameendelea kuipa promotion kwa aina yake, na kwa mara ya kwanza DJ Khaled amemuonesha mama yake mzazi akipromote album hii kwa kuweka video hii kwenye kurasa yake ya Instagram ikimuonesha mama huyo akizungumzia album ya mwanae, tena katika lugha ya Kiarabu. Na kama hujui, asili ya DJ Khaled anatokea Palestina na alizaliwa Marekani huko New Orleans ambako wazazi wake walihamia kutokea Palestina. Mama yake DJ Khaled pia amezungumzia the way ambavyo mwanaye alianza game la muziki akiwa na umri wa miaka 13 na alivyokuwa naye bega kwa bega kuhakikisha anatimiza ndoto zake licha ya ugumu wa maisha waliokuwa nayo. Msikie kwenye video hizi mbili.
لكم كل واحد يروح يشتري ألبوم خالد خالد، هلا راح ينزل على السوق. أتمنى كل واحد يروح يشتري ألبوم خالد خالد. أشكركم جزيلا. When he's 11 years old, he start every time he sit down the table, "Khaled, come and eat." He doing scratch. He loved to scratch. One day I see him in the going to the store, come to my store, pick up, open the cash register, pick up like couple hundred dollars, go to the store and buy records like this, black record, what you call it?
Vinyl, 12 inch.
Like record, yes, uh-huh. And he came home, he said, "Mom, I need to buy an amplifier, I don't know what, lot of music thing." He started scratching, and the whole neighbor got crazy, noise. I said, "Let me do something." I turned the garage to the studio. After that, less noise. I have no problem. Every kids in the neighborhood, whatever he have friends, come to the house. And he started DJ, go and do party in the hotels. He started also with Magic, Orlando Magic. He's doing a party with the club. He started, he was 14, 15, I think so. He was 14, 15 doing a club. From there, Orlando Magic, he sells CDs, cassette, $20 a cassette, making money. He make a party in a hotel. I never forget this one. He make in the door, $5 a door, $3,000. First time in like turn in, $5 ticket. He did the party. $3,000 he bring with him. And he start from this day one, he loved to DJ. I show you when he grow up, he gonna be something. And thanks God, pay back. Look what he is now. He in the top. I'm proud of you.